Naam, tumerejea katika raundi nyingine tena. Tumeweza kusikia wadau mbalimbali waliokuwepo hapa wakishuhudia. Huyu amelala.
Bonge ya jumpstart.
Jason nafikiri clutch bado inamzingua.
Bado anapambana nayo.
Bado anakuja kustuka. Hi. Bwana. Yule ame jumpstart.
Of course ali jumpstart, lakini hata ukitoa jumpstart yake hapo tano
Yes. Lakini bado
bado ana changamoto.
maana kwanza nilifikiri kwamba Jason
Amona amerecover vizuri kabisa.
amelala. Lakini ameweza kurecover.
Very very pro. Very professional. Quarter mile kurecover hapo.
Umeweza kusikia wadau bana wakizungumza. Kuna mtu bana amerusha pale.
Yes.
Anafuatilia sana racing show, yani jamaa yuko vizuri.
Ana amenyoka, anakwambia kabisa racing show na ya nani, yani anakutajia hadi
Amenyoka. Yani Mererani yani wameshine.
imagine watu Mererani huko wanaangalia racing show.
Bana kadogi kale unakaona nako kako kwenye drag.
Bana huyo.
So kikubwa ni kwamba tumesikia wadau wana support kwa maana kila mdau alikuwa hapa na dereva wake anamshabikia, wapo wanamshabikia Maxman, wapo wanamshabikia Molel, wapo wanamshabikia Jason, wapo wanamshabikia Selit.
BUK.
Mtu anakuambia bana BUK bana ndio hiyo hapo sasa.
Sikia BUK ndo hii.
BUK tunaoizungumzia. Kwa hiyo kadri anavyozidi kwenda mambo yanazidi kuwa mazuri sana, na sasa tunakwenda kwenye zile best time, head to head mpaka kitaeleweka.
Mpaka kitaeleweka na hiyo yote tutaona jinsi wanavyotoana wenyewe kama play off vile. Anapigwa anapigwa anatoka anakaa, mtu mwingine mwenye time nzuri anaenda tena ku
Bana zimekutana. Ha? BM
Maxman Milinga.
no. Hii ni BMW na nafikiri huyu ni nani?
Hii ni BMW.
Ni Ephraim.
Bado hazijakutana. Huyu ni Efra Christopher Paul. All the way from Kenya.
Haya.
GCATO Dennis Kitivoi akiwa na Dennis Lungu.
Hata Audi ije kuchanganya ni leo.
Mwenyewe hiyo GC8 ni ya mwaka 95. Kwa hiyo hapa muonekano wa gari ya umati.
So tunataka tuone nani ataenda next round.
Na umejiandaaje?
Proper kabisa.
Unawaambiaje mashabiki zako?
Hii ni family car jamani. It's a family car. Tuna race tu kufurahisha watazamaji, lakini it's just a family car.
Naona mnarudi nyewe wawili tu, vipi? Eh? Unaweza kutuambia mbona mmerudi wawili, wengine wamepumzika?
Kwenye kundi letu sisi ndo tumetoka tie, kwa lazima turudie ili tujue mshindi kati yetu wawili.
Umejiandaaje kupambana na jamaa yako?
Sio mbaya, tumejiandaa vizuri, tungoje matokeo.
Kila la heri.
Haya. Nani anatoka nani anabaki?
Here we go. Anakwambia bwana, hii ni family car.
BM ni family car. Alishaanza kujitetea mapema sasa naona anatoka.
Very very close. Wote 15.
Very close, 15-4, 15-3.
Yes.
Yeah, so just a second, millisecond.
Naona milliseconds yani
Time zao zilitai, kwa hiyo ikawa inabidi wacheze ili nani anabaki nani anaenda.
kurudia tuone. Yes, na hicho ndo ambacho kimefanyika sasa hivi. Performance ni kubwa sana. Drivers tumeweza kuona adrenaline ishapanda, yani mpaka watu wanataka kufanya vitu vya kueleweka kuhakikisha kwamba wanaenda vizuri, kwamba wanafanya best time kama hapo.
Yeah, tuko pamoja, tuko pamoja, tunawaona hapa mna shine kabisa. Tuko katika Tanzanite TT.
Yes, Mererani.
Mererani hapa tupo. Angalia mashine hizo
Subaru versus Evo.
na Mitsubishi. Bana nani mbabe hapa?
Ngoja tuone.
Nani mnyama? Unaona anasema bana 13-4 13-5.
Point Tali Maxman Godfrey Milinga, mbona anavuta pumzi?
Utapumziko na kijana mdogo kabisa.
Yupo na nyam nyam.
Nyam nyam.
Kijana wa kutoka Meima. Anamtisha, angemlegezea kidogo.
Maxman kamtisha.
Yupo serious mno.
Mdogo, nafikiri ndo kijana mdogo kabisa katika mashindano haya.
Yes, ndo youngest kabisa.
Yeah.
15.6.
Amerudi tena.
Sasa huyu alishinda ile sasa.
Haya, sasa anakuja kukutana na
Oho, mbona amekutana na Jason tena? Hapo ndo unapoomba unapoqualify afu unajuta kuqualify.
Kwamba haya alafu kapewa na sekunde kama 2 hivi.
Afu kamwacha head start.
Kila mbabe na mbabe wake.
Sema yani una qualify afu unajuta kuqualify.
Amejam start kwanza. Unaona Isaac Taylor. Kumbe yupo hapa naye.
Naye anatia idea zake.
Anaweka, anaambia Isaac ingia basi hapo.
Kwamba sisi enzi zetu enzi zako vipi bwana Isaac?
Okay, tunaendelea.
Yes, BMW versus Elfa.
VW.
Yes, hii ni all the way from Kenya. Christopher Paul akiwa na Ephraim Ngui. 12.6, 13.4.
Na 13.4.
So mchezo.
Kuna ka temperature fulani kako ndani ya gari.
Kuna adrenaline barrage tunaweza kuona hapo Sarah akiwa na BUK.
Barrage.
Ah?
Pata na kazi ya kutoa mkono kachapwa.
Kachapwa?
15.8, 15.8 amechapwa kwa sababu ame relax.
That was a mistake. Ange concentrate. Ange concentrate.
Yes, aliona kwamba nimeshamaliza. Okay, tuna move on. Mambo ni mazuri sana hapa. Kuna GC8 na N10.
Yes. Yes, Vishal yupo na Dennis Kativoi, eh?
Wewe anamhesabia ya kwanza, ya pili.
Yaani anamwambia hiyo lipa hiyo lipa na hiyo 12.5.
Kila anapobadilisha gia anampa hiyo. Kampiga bana. 13. Haya, Filipe. Hii sasa ngumu kumeza.
Filipe,
Filipo pamoja na Air Molel.
yes, ikiwa ni Alteza ikiwa na Audi RS V8.
Hivyo. Filipo mbona kanyong'onyea yani?
Kubali
Kalito
taulo mapema sana.
11 to 14 seconds. Reaction ni 2.6.
Yes, very good.
Ametoka kwenye, alikuwa amepiga 1, sasa hizi amekuja kwenye 2.
Kwenye 2, yeah.
Kwa hiyo unaingia ubaridi mapema yani.
Yeah.
Kwamba Filipo alishajua kwamba mimi hapa
Tuone Gilbert Tuna
mtaalamu wa kutune vitu. Mashine baadhi zao ameshazitune,
ingia mtu contender.
anajua power ya gari yake ilivyo.
Anajua capacity kwamba
Haya,
Let's see na Dennis huyo.
Dennis,
Akiwa
tunakuja kuona sasa. Hii ni Crown ile.
na huyo akiwa
Mark 2.
Mark 2.
Amejam start.
Huyo ni Frisbee.
Sasa Frisbee George
Yeah.
pamoja na kwamba amejam start, lakini anakutana na kitu cha moto. Wote wamejam start.
Wote wamejump start, eh? Kwa hiyo tunaenda na time zao hivyo hivyo. Huyu 18, huyu 20.
Okay. Nyam nyam amerudi.
Amerudi akiwa na
Ataweza kutoboa hapa.
ngoma yake ngumu. Kwenye start tu unaweza kuona Sasa ngoja tuone the real show. Maxman, Geoffrey Milinga.
Akiwa na George
No, huyu ni Jason Frisbee.
Jason, eh?
Yeah, Jason Frisbee.
Oh, Jason gari ime jump clutch inamzingua.
Kama ime slip, yeah, no.
Best show lakini
Bato nzuri imetulet down na ana shida.
mmoja shida imemletea shida, ama shida imemletea tatizo.
Yeah. Team BUK ikiwa na Efra.
Sijui wewe unayeangalia au mwenzangu, wewe gari yako gani? Who is the best, who is your best car so far mpaka sasa? Unaweza kuangalia. Usione wana smile hapa, wana tension, joto liko, temperature ukipanda hapo.
Yeah. Countdown kama hivyo.
Unaona unakuta mpaka mtu ana jump start.
Go.
Usifikiri mtu ana jump start anapenda. Ni ile tu pressure ile kwamba nataka niwahi kuondoka huyu jamaa.
Yeah.
Barrage.
Hey. Oh yeah.
Barrage bana 13 kwa sekunde moja.
Milisekunde moja.
Lakini unaona mshikaji kaamua kupiga. Haya, anakutana sasa na Vishal pamoja na Filippo.
Filipo.
Subaru vs Evo.
Oh my.
Vishal inabidi ukajipange tena. Hii sio rally car.
Shida. Tatizo.
Mbabe sana anakutana na mbabe. Eh? Au mbabe anakutana na kibonde.
Anakutana na mbabe.
Mbabe
Unavyozidi kwenda
Bana, chapati inaiva.
ndo ujue kwamba hii V8 RS Audi
Yaani hapo chapati sio kwamba imewekwa imeiva. Yaani hiyo iliwekwa ikiwa haija afu watu wanaenda kula chapati.
watu wanakula chapati. Bwana, watu wamekosa mambo.
Watu wamekosa, yani ngoma inakuja yani imekandwa, watu wanaenda kuiweka pale inaiva yenyewe.
Hivi vitu vipo racing show. Chapo. Chapo.
Hii sasa hii ni container 4.
Yes.
11
11.6.
reaction time 4.
4. So mbaya.
Haya.
Kama umenotice utaona kwamba Audi anapiga 11.5.6, 11 point ngapi, point ngapi, yani yuko kwenye hapo.
Anacheza kwenye hiyo kama mtu ame jump start.
Lakini I'm sure final itakuwa chini ya hapo kwa sababu atakuwa wamefocus zaidi.
Sasa hivi sasa si unaangalia unacheza na nani, concentration yako ikoje?
Unataka kuangalia unacheza na nani, usije ukatoa macho sana. Yeah.
16-8, 16-1. Amempikita.
Sekunde kama 7 hivi.
Yam yam. Anamchungulia bwana vipi?
Yupo na Frank. Frank naye anamchungulia.
Frank anamchungulia, yani watu wanachunguliana yani. Ndio maana watu wamefunga side mirror, kila mtu ambaye hataki shida anazibana side mirror zake.
We go.
Unajua bana, sometimes ukiweka zile side mirror unataka kumwangalia alafu una lose concentration na focus yako inatakiwa iwe mbele.
Yeah. Umeona
Unatakiwa kuangalia mbele kwa namna yoyote ile.
inakupoteza focus. Umeona kama yule ambaye alitoa mkono nje amepigwa sekunde mili mili, lakini ange focus alikuwa anapata.
Sekunde millisecond. CWH anakwenda mwenyewe. Amepewa, anahesabiwa.
Anaenda mwenyewe kwa sababu kwenye grupu
Nacheza naye na gari ni shida.
gari na 16.0.
Sasa hiyo time yake atakwenda kukutana na mbabe wake. Maxman.
Tuone atapiga 11 ngapi?
Wanacheza kwenye 11. Wote wanacheza kwenye 11.
11.8.
Sijaona mtu alipiga 10, 11 8.
Bado. Lakini sasa Mollel anapiga 11.5. Huyu anapiga 11.8.
0.5, huyu anapiga 11.8.
Inabidi akaze, hakikisha kwamba anafanya vizuri. Otherwise yeah.
Geoffrey Milinga yule, ukimweza kumuita Maxman. Unajua kuna majina ya kutisha kidogo. Ukisikia hilo jina kidogo unasema yes.
Majina.
Kama vile Filipo. KDD BMW kutoka Kenya.
Yes, BMW kutoka Kenya, Christopher Paul amekuja kujiuliza na Vishal Patel.
Bima. Vishal gari imeshindwa kumpa result.
Yeah, unaweza kuona yani ni stock kabisa. Hatutegemei kuona kwamba ata perform vizuri, ni ile tu amekuja kwa ajili ya passion ya mchezo.
TTMC ndio umetuweka hapa wilaya ya Simanjiro, mkoa wa Manyara. Tukifika hapa tukipata burudani, tukienjoy, tukiangalia best time, tukiangalia reaction time, lakini all in all naona mtu anapewa,
Yeah. Efra mbona kama
Efra kapewa. Sasa na vipi Efra?
Boy.
Ehe.
Atakuwa
Akamchapa, akamdharau, kakutana na kitu. Amejumpstart Efra.
Jumpstart.
Kapigwa sekunde zake 5. Efra, huo ni uoga. Ukijumpstart bana, maana yake ni kwamba unataka kucheza na ile reaction time.
Yeah.
So ile reaction time imemkosa.
Kifeli.
Yes, ukifeli umejumpstart.
Sio mbaya anakotokota Toyota.
Na akikuwin, kwa mfano hii VW na Audi. Yaani VW ikikuwin kwenye reaction time haumpati.
Yes.
Yaani Audi haiwezi kumfukuza.
Yani kisha kutoka tu pale.
Haumfukuzi.
Yani
Yaani just 1 second kuja kufanya recovery.
kuja kufanya recovery yake ni issue ya 13.4 18.11. Oh, mbali. Sincela Balaj ikiwa na nyam nyam.
Barrage gari nafikiri naye clutch na slip. Lakini kiteko unaona kona inavyochanganya, anamchukua,
Yeah, cover one second.
recover 1 second. Haya sasa. Timu moja hii. Timu moja. Nani? Nani ni nani? Hivyo zote hizi.
Hii alicheza kwenye top end na
Oh.
pigo Filipo kachukua
Filipo, just a milliseconds, 2 milliseconds.
2 milliseconds.
Angalia wadau wakiwa wanapata maji.
Yeah.
Huko maji huhitaji kuja na maji ya baridi. Hali ya hewa tu yenyewe. Yaani gari hamna gari iliyosema eti kwamba eti ina overheat.
Hatuna hicho kipengele. Hicho kipengele hatuna. Yote unaweza kuona hapo. Performance ni nzuri. Sana kubwa, watu wengi wanaweza kuona vibe ni kubwa kama hivyo, kila mtu anamshabikia driver wake.
Hapa mpaka dakika hii tutakuja sasa kuona yani wale wanaoingia katika ile round ya mwisho.
Yes, kuona zile playoff zile sasa.
Angalia Maxman ama hii VW Polo.
Efra.
Hatari.
12.
Kisikia mambo ni fire. Haya, shughuli hiyo sasa.
Kila mtu sasa amebeba mwanae.
Sasa ule wakati wa kubembeleza mwana.
Unajua wakina Juni wana mapu Maxman huku uptown, nao
Chapati naiva. Watu wanaleta chapati, chapati naiva. Sasa wewe uko timu gani?
wanakwambia huu ndo muda wa kuchinja.
Wewe uko timu gani?
Wanakwambia huu ndo muda wa kuchinja.
The final. Hapa tuko na Molel, Air Molel
Yes. Na huku tuko
akiwa na
na Godfrey Milinga Maxman.
ama Maxman.
Yes, huku ni Abdul Mollel out.
Unaweza kuona hakuna siti pembeni.
Hii ni
Unaweza ukafikiri kwamba ni uongo. Angalia sasa shughuli inayokwenda kufanyika hapo.
very good start.
Angalia
Wow.
reaction time 0.04, 0.5.
Zero.
Oh, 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 oh.
The best reaction, the best reaction
0.04.
to get that reaction.
That is the best reaction.
Yeah.
Yani so time, maana time tumeweza kuiona hapo.
Yani time tumeweza kuiona, lakini kwenye reaction ndo excitement ilipo, yani alivyoondoka
Lakini ile reaction, excitement ilipo 0.0.
Yes, na huyu ndo mshindi wetu.
Kisikia Air Molel.
Perfect, ni RSV8 Audi hiyo.
Stage 3 wame advance.
Iko vizuri kwelikweli. Yes, iko vizuri kwelikweli.
Wame advance, wame upgrade.
Unaweza kuona Lake Mall nyuma pale.
Mashabiki ambao wakiwa wakifuatilia, watu wameondoka na video zao, unaweza kuona wote wamepiga sekunde 11, na nafikiri ndio ilikuwa ni best time kwa watu wote, lakini reaction time ni 0.004.
Watu wanafuatilia time yake ile pale. Pointi tatu ten, 4. Yani hapo ndo ushindi wenyewe ulipo.
Ndio ushindi ulipo hapa.
Yani hapo ndo
0.004.
Ndo hadi ameipata hizo milisekunde mbili ambazo amemshinda.
Amempiga Maxman ama huyo ndo yeye mwenyewe anaenda kuiangalia kwamba
Naona amini mwenyewe. Mola anaona kweli.
hiyo ni mimi au
Question, mambo vipi?
Poa poa kabisa ese.
It was a long wait, yani umepambana kweli kweli.
Nimepambana sana eh.
The reaction, tell him about it. Imekuwaje ile?
Ah, the reaction, it was I thought nime jump start. So yeah.
You thought umejump start.
Mwenyewe nimejua ni jump start. So it was hard.
Lakini ulijua utamchapa Maxman.
Ile ndo nilikuwa naweza kumchapa Maxman kwa by reaction time.
Ndio tumeanza curtain raising, the main event is just about to begin.
Deadly every day.
It's the lifestyle we choose. More to come, more to come.
Ukiwa mle ndani anapozunguka, mimi nilikuwa nahisi kama yuko kuviringika tayari, gari imepinduka. Hongereni sana madereva, nyie ni watu mahiri sana.
Ushindani ulikuwa tight, lakini yeah, gari kuna baadhi ya vitu tumeiongezea, so ina gain power every day.
Kwa hiyo imelipa hiyo.
Imelipa.
Kama nini mmeongezea labda kuonyesha power?
Tumeongeza the fuel pump, tumebadilisha, tumeweka upgrade. Yeah, na kuna baadhi ya small stuff, actuator, kuna baadhi ya vitu vidogo vidogo ambavyo tumeviongeza vimetuongezea more. Actually hatuna mzani wa kupimia, lakini nime take out like 30 kg or plus. Yeah, kwa sababu ile siti moja tu ina kama 15 kg. Organization ya so far tulipotoka na mpaka sasa hivi tulipo na mashindano ambayo yameandaliwa sasa hivi, it was the best. So far Tanzania tumefika kwenye tunaenda kiwango kizuri na mpaka sasa hivi tumefanya vizuri. However, TTMC wamefanya kazi nzuri sana kuandaa mashindano, wameplan vizuri from mwanzo mpaka mwisho event.
Yes, very hard man to beat. Hongera sana na umepambana kweli kweli.
Yeah.
Vipi reaction yake? How was the race? Race ilikuwaje?
Ah, leo kusema kweli ilikuwa tough this time because my opponent ambaye nilimshinda last time, this time alikuja na more things.
Ndio.
As you see, my car is four cylinder, mwenzangu ana ni V8 twin turbo. So he has a lot of power.
But another thing ambayo imeleta shida kidogo ni kwenye reaction time, mwenzangu ameweza ku pick up quick kuliko mimi. So I think that's the only reason ameweza kunipita. So unaogopa kutoka, najaribu kubalance hapo usije ukajump. Ukiwa kwenye final unajaribu ku maintain at least ubaki pale pale, kwa sababu ukijump unaweza ukaharibu the show, ukavunja all the hard work ambayo umeifanya. So I was just trying to balance at least hata kama nikichukua namba 2 au namba 1 it's okay, but I did my part to make sure kwamba na enjoy and kila kitu kinakuwa kiko sawa. Of course the organization is very good. Nimeona Watanzania wengi wameweza kujitokeza, which is good. Tukaweza ku build up the love and the support sisi wenyewe kwanza Tanzania, and mashindano pia yameandaliwa na Watanzania wenzetu, so it's a good thing. It's love, magari, it's all about love. So kila kitu kimeandaliwa vizuri, proper, ulinzi ulikuwepo, organization ilikuwa iko sawa, so it was proper kwa kweli.
Ushindani ulikuwa tough. Yeah, tunamshukuru Mungu tumemaliza salama. Magari hajasumbua. Yeah. Tunashukuru Tanzanite TT kwa kuandaa tamasha zuri, yeah, sana. Yeah. Oh, si niko nyuma yao. Yeah. Next time we will compete with them again.
Naam, tumeweza kushuhudia hapo Uptown Performance na
TTMC, eh?
Isabeto, tumeweza kuona ya timu mbili ambayo walikuwa wakishindana vyema kabisa, wakishindana katika ukubwa wake.
Yes.
Tukiwa hapa wilaya tunasubiri kuona washindi wakipewa zawadi, na huyo ni mshindi wa tatu katika mashindano haya.
Yes.
Unaweza kuona hapo akikabidhiwa zawadi yake na mkurugenzi wa halmashauri ya Simanjiro.
Simanjiro. Na hapo pia
Mshindi wa tatu akiwa anaitwa Efraim Ngui.
Akiwa na sponsor Lake Mall.
Liki Mall yuko na kabidhi, wao wakiwa wanatumia Volkswagen Golf R, lakini pia unaweza kuona mshindi wa pili Maxman naye akiwa anakwenda kuchukua zawadi yake akiwakilisha CPI.
Mshindi wa pili. Godfrey Milinga.
Godfrey Milinga akiwakilisha CPI.
Volkswagen Golf 7, Golf 7.5, Golf R 7.5.
Golf zimekaa namba 3, namba 2 ni Golf. Mshindi wetu wa kwanza, mshindi wa kwanza akienda kuchukua zawadi yake, Abdul Molel Masai, ama Air Molel akiwa na Audi S6 akiwa na reaction time ya 0.004, na katika score wanasema wamepata 64 point, wanapata certificate pia pamoja na vyeti kwa washiriki wote.
Point four. Very good performance.
Yes, very good performance. Na ukija ukichukulia total time zao, ukiangalia katika day 1, kwa Abdul, yes, total time yake ni 9 seconds, yani game zote alizocheza zile alizokuwa anapiga 13 seconds sijui ni kama vile amepiga the best time yake ilikuwa ni 9.78 seconds.
Katika rolling day one, yes. Yeah. Yeah.
Lakini kwa day 2 amecheza 11.3 ambayo ndio best time yake ambayo imempa ushindi na kupata pia point 32.
Yes.
Kwa hiyo ameshinda kwa akiwa na point 64.
Yes, 64 points akiwa afuatiwa na Godfrey Milinga, Maxman akiwa na 61 points. Maxman kwenye rolling alifanya vizuri, alikuwa na, yeah, best time 9.332, ukitoa ya Molel ya 9.7.
Best time 9.7.
Yes.
Alafu ukija kwenye day 2
Yes, day 2 ndo mambo kidogo yamebadilika. Molel kapiga yeye 11.322 na 00.4 reaction, lakini Maxman au Godfrey Milinga yeye akatumia 11.302.
02.
Yeah, unaweza kuona hapo just A blink, mtu anakuwa mshindi.
Anakuwa mshindi. It's all about second ama millisecond.
Perfect kabisa.
Na nafasi ya tatu ambayo imekwenda kwa Ephraim Ngui akiwa na Volkswagen Golf R.
Yes.
Kwenye rolling alipata best time ya 9 seconds point 757, akipata point 28, na katika day 2 akiondoka na 12 seconds point 447, akipata 30 points na total point yake ni 58.
Yes.
So total ya madereva ambao wameshiriki na kumaliza 30 driver ambao wameshiriki, japo wengine hawakumaliza.
Yeah. Yes, wengine hawakumaliza.
Unaweza kuona kama Gilbert Nsuonga hakumaliza, yeah, alipata DNF katika ile siku ya kwanza tu, lakini unaweza kumuona pia Sharuk Rothblade, naye vile vile alipata DNS, ni do not start. Walishiriki lakini hawakuanza kabisa.
Walichagua rolling, wakaona drag race hii itatutoa damu.
Yes, wakaona yes, waka escape kwenye rolling, wakaingia moja kwa moja kwenye drag race. Sasa katika drag race huku ndio unaweza ukakuta ambao hawakuanza.
Time zao ziko pale.
George Frisby gari yake ilileta shida, hakuweza kuanza. Lakini pia dereva mwingine ambaye hakuweza kuanza ni Ali Dawood. Yeye alicheza rolling lakini kwenye drag hakucheza.
Yeah.
Alafu tunaweza kumuona pia Prince Daniel Casey. Prince Daniel yeye alicheza rolling kwenye
Kwenye drag race.
drag race hakucheza. Alafu pia Christopher Shaw vile vile.
Asante sana. Kwanza ninachukua nafasi hii kuwashukuru madereva wote ambao wameshiriki mashindano haya. Ninawashukuru waandaaji wa mashindano haya ambao wameandaa mashindano haya vizuri sana kwa kufuata vigezo vyote. Lakini ninawashukuru sana watu wa Azam Media ambao tumekuwa na nyinyi kutoka mwanzo mpaka leo hii ambako tunamaliza mashindano haya. Tunawashukuru sana na tunawapongeza sana kwa coverage ambayo mmeifanya. Na tulifanya mashindano haya mara ya kwanza, lakini watu hawakufurahi kwa sababu walikosa Azam. Na mimi nilifurahi safari hii baada ya kuona Azam, kwa sababu wana Simanjiro na wana Arusha wote wataona kwamba wataonekana kwenye Azam na wao kama ambavyo wanaonekana mashindano mengine ya magari. Tunashukuru sana, mashindano yamekuwa mafanikio makubwa, watu ni wengi sana, na sisi tunasema tutaendelea kama serikali kushirikiana na waandaaji kuhakikisha kwamba tunafanya maandalizi mazuri ili mashindano yawe mazuri kwenye usalama mkubwa, kusiwe na mwananchi ambaye anaondoka akiwa na malalamiko ya aina yoyote, kuanzia washiriki, madereva mpaka na wale wote ambao wanakuja kuangalia kama washabiki, wote waondoke wakiwa na furaha kubwa sana. Kwanza ni wasii wale madereva wote ambao wanaendesha magari, watakaposikia kuna mashindano ya aina hii yanafanyika Mererani wasikose. Wale ambao wamekosa kufika safari hii hakika wamepoteza nafasi nzuri sana ya kuchuana. Mchuano umekuwa mzuri sana, lakini eneo letu tu ambalo tunashindania nalo lina uvutiaji mzuri sana, kuanzia maeneo wanayokaa watu na mpaka maeneo ambayo gari zinakimbia. Kumekuwa na eneo kubwa sana lenye usalama mkubwa sana. Watu wanakaa karibu mita 20 kutoka kwenye barabara ndio wanaanza kujipanga sehemu za kuangalia. Kwa hiyo tunasema tuna eneo zuri kama Tanzania la kuweza kufanya mashindano haya, na hivyo tunaomba madereva wote pote walipo East Africa na wapi, watakaposikia kuna mashindano haya next time waje, na naamini mwezi wa 11 yatafanyika tena. Kwa hiyo watu tunaomba waje washiriki.
Tanzanite TT ndio tumefikia mwisho kwa siku hii ya leo, ambapo tulikuwa na zile siku mbili za rolling and drag race. Tuliweza kuona katika mara ile day one tumeweza kuona kile kinachoitwa rolling, na tumekuja kumaliza katika kipindi hiki tumekuja kuangalia drag race. Tumeona shughuli nzito sana hapa, tumeona top drivers wa drag race Tanzania wakionyeshana, kila mmoja akitunisha misuli, kila mmoja akiwa na power katika gari yake. Tumeweza kuona Audi, tumeweza kuona VW Polo, lakini tumeweza kuona ma Evo 9, ma Evo 7, full power, kwa maana ya kwamba zimefanyiwa tuning za hali ya juu. Tunamaliza hapa kwa kuangalia kile ambacho sisi tumekiona, lakini alikadhalika wewe mtazamaji mwenzangu wa Azam Sports 3, Azam Racing Show, na umeweza kukiona. Nipo na David Matete hapo kwa kumalizia.
Yes.
Bana, shughuli ilikuwa nzito sana hapa.
Shughuli ilikuwa nzito. Day 1, day 2, shughuli ilikuwa nzito kweli kweli.
Lakini kubwa kabisa ni ile Reaction 0.04 record ambayo tunaondoka nayo hapa.
Yes. Yani hiyo rekodi nafikiri itaenda kwenye Guinness, kwenye watu wa Guinness huko wataenda, kwa sababu ni reaction ambayo ni very quick na inabidi uwe athlete kweli kweli. Yani hata Formula 1 kuipata kama hiyo inakuwa ni ngumu. Proper, proper start ambayo ameifanya Abdul Mollel.
Kwa beto jinsi ilivyokuwa, watu wengi walikuwa wanatamani kuiona final ya hawa watu wawili kati ya Maskman pamoja na Air Mollel. Watu walikuwa wanaitamani sana, pamoja na kwamba Jason alikuwa anakuja, unaweza muona Philip, unakuja kumuona kina Ezra, kama vile walikuwa wanaingia wanatoka, lakini kila mmoja nje walikuwa wanatamani kuiona hii final.
Yeah. Yes, ni kweli kabisa. Fight ilikuwa very very close na hata kutoka from the beginning kabisa ulikuwa unaweza kuona kwamba kuna uwezekano hawa watu wakakutana. Kwa kila mtu alikuwa anaomba Mungu kwamba kusiwe na fault yoyote ambayo itafanya wakapishana, na imekuwa bahati njema sana, yaani kwamba kila mtu ameenda vizuri, pace zile zikaja zile knockout stages, wakatoana wakatoana, mwisho wale wale wakakutana. Kwa hiyo unaweza kuona ilikuwa ni performance nzuri sana, na kilichoamua ni ile reaction. Hicho ndio kikubwa ambacho unaweza kuamua, na hata Maskman mwenyewe ameadmit kwamba kwa kweli ilikuwa ni tough, lakini amejaribu ambacho amechoweza, lakini Abdul Mollel leo alikuwa on fire.
Unajua mtu anaweza kawa anaangalia, kwa wale wenzangu ambao drag race bado hawajaimaster vizuri, kwamba katika time ambayo unaweza ukawa unaiona hapo mbele yako, kuna ile time ambayo inaonyesha ambayo umepiga 11, si ndio?
Yeah. Yes, 11. Yeah.
Lakini kuna ile ambayo iko chini pale ambayo inaonekana 0.004, mwingine amepiga 0.556.
Yeah. Yes.
Yani mtu anataka kujua ile ni nini, yani inatokana na nini na advantage gani?
Yes. Yes. Ile ni advantage ya kwenye kustart, wanasema perfect start. Kutoka kwenye gari kuanza wakati tu ile green light ambayo inakuwa imeshawaka pale kwenye ile start, kwa sababu ukimiss tu kidogo umejump start 5 seconds.
Yani ile papa umejump start
Kwa hiyo Abdul Mollel alirisk it all, alirisk hiyo 5 seconds point, yani kwamba nikiipata hii basi nimepata perfect, lakini nikiimiss game over.
5 seconds penalty.
Na imekuwa hivyo, imempay na tumeweza kuona performance nzuri, amebeba kijiji chote. Kama alichukua rolling na amechukua hii, basi ni man of the match kwenye Tanzania TT Rolling and Drag Race.
Bwana, sisi hatuna la ziada. Umepata nafasi ya kuwasikiliza top 3 drivers ambao wameweza kushinda. Umepata nafasi ya kumsikiliza Ded wa halmashauri hii ya Simanjiro, lakini pia umeweza kumsikiliza chairman wa TTMC Jason, lakini pia umepata nafasi ya kutusikiliza hata na sisi, lakini upo mwanzo mashabiki wamepata nafasi ya kushine katika Racing Show. Mimi na Matete pamoja na timu nzima ya Racing Show hatuna la ziada hapa katika eneo hili la Mererani katika wilaya hii ya Simanjiro. Au Matete, unataka kunong'oneza jambo?
Yeah. Wacha tuone tutakuwaje.
Nataka sasa tatizo hamna siti, nataka mimi niingie kwenye Audi.
Utatosha, maana inabidi iye ni tukizima kamera.
Lakini tukizima kamera. Alafu tunapiga mimi na wewe. Wewe unachukua ya Maxman, mimi nachukua Audi.
Safi kabisa. Maxman unachukua Abdul Mollel.
Alafu tunawaonyesha.
Utaweza hiyo reaction?
Sisi tunafunga alafu tunaonyesha jinsi tunavyofunga.
Utapiga 15.
Anyway, shukrani sana watazamaji wote wa Azam Sports 3. Asante sana, asante sana Simanjiro, asante sana watu wa Mererani, tunawashukuru sana. Thank you very much to TMC. Wamefanya kazi nzuri sana.
Yeah.
Tanzania Tarmac Motorsports Club. Event yao ya TT au Tanzanite TT Rolling and Drag Race.
Drag race.
Ciao.